Habari za asubuhi. Leo nimehamasika sana kuzungumza na inawezekana ikawa ni mabinti au mtu yoyote tu, hii inamgusa mtu yoyote, na kujifunza namna ya kuridhika na kile ambacho wewe unacho. Yaani nikiwa na maana ya kwamba unajua kila mtu anapambana kutafuta ili aweze kupata riziki, ili aweze kupata mafanikio. Lakini changamoto inayotufanya watu wengi tu tunaendelea kuhangaika ni kile kitendo cha kutoridhika na kile kitu ambacho wewe unacho. Unakuwa unatazama mafanikio ya watu wengine na unaona kama wewe umechelewa sana. Yani unaona kama wewe ndio uko chini sana. Yani unaona kama wewe hutakaa ufanikiwe. Hapana. Kile ambacho Mungu amekupa kwa wakati ule unatakiwa kukishukuru. Yani ushukuru kwamba Mungu asante. Asante hata umenipa pa kulala, asante hata unanipa chakula, asante hata watoto wangu wanakwenda shuleni. Au wewe binti unashukuru kwamba nashukuru hata wazazi wangu wamenileta shuleni, nashukuru hata kwa hiki kidogo ambacho ninacho, lakini ninaamini kwa kuendelea kupambana Mwenyezi Mungu ataenda kunipa kile kingine ambacho ninakitaka kwa ukubwa zaidi. Kwa ukijifunza kutosheka na kushukuru, ndipo ambapo na akili yako itakuwa inakupa uwezo wa kutamani zaidi kutafuta kile ambacho unaona wewe unakihitaji. Na kikubwa cha kitakachokusaidia wewe kufanikiwa katika kile unachokitamani ni kuishi katika malengo. Kila mtu ana malengo yake, kila mtu ana ndoto zake, kila mtu ana maono yako, ana maono yake, sorry. Kwa hiyo wewe kile ambacho unakiota ndio kitakachokupa mwongozo wa kutamani kufanya kazi kwa bidii au kuheshimu pia hata mipaka ya namna ya kuishi. Lakini siku zote ukiwa unaishi unatamani tu mafanikio ya watu wengine bila kufanya jitihada, mwisho wa siku ndio utajikuta sasa umejiingiza kwenye vitu ambavyo hata wewe hukuvitaka kuvifanya tu kwa sababu unataka kuwafurahisha watu kwa kuonyesha kwamba na wewe uko na maisha mazuri. Ulivyo inakusaidia pia kuishi maisha ya tathmini kwamba aha, kumbe mimi niko kwenye kiwango hiki, lakini matamanio yangu ni kufikia kiwango fulani ambacho ni kikubwa zaidi ya hapa nilipofika. Kwa hiyo natakiwa nifanye moja, mbili, tatu. Aidha nifanye kazi kwa bidii, au ni save sana, au nifanye biashara sana, au nijifunze sana, au nitafute mentors. Ziko njia nyingi, kila mtu ana namna ambayo inaweza kumsaidia kukua, lakini usiishi tu kwa matamanio ikawa inakuumiza kwenye nafsi yako. Mwisho wa siku unashindwa kufikiria, mwisho wa siku unaanza kuchukia watu. Maana kuna mtu mwingine anaanza kuwachukia watu ambao wamefanikiwa kwa sababu yeye anaona hafiki kile kiwango ambacho yeye anatamani kufika. Hapana. Na maisha ya chuki sio maisha mazuri. Tunatakiwa tuishi kwa kufurahia mafanikio ya wengine, tuwaombee waweze kubarikiwa zaidi, tuache kuishi maisha ya manunguniko na malalamiko. Na mara nyingi maisha ya manunguniko na malalamiko ni vitu ambavyo vinachangiwa sana na watu kutoridhika na kile ambacho Mwenyezi Mungu amewajalia. Unaona wewe ni mdogo sana, unaona wewe una vitu vichache sana, unaona walionavyo wanaringa au wanachuki. Hapana, mtu anaishi kulingana na nafasi alionayo, na wewe ishi kulingana na nafasi ulionayo. Ukiona natamani pakubwa, fanya kazi kwa bidii, jitume, jitoe muhanga, jinyime wakati mwingine ili uweze kupata kile ambacho wewe unakitamani. Kwa hiyo wewe binti, wewe mama ambao kila siku nazungumza na wewe, jifunze kumshukuru Mungu kwa hata hapo alipokuweka, hata kwa zawadi ya uhai. Manake Mungu anapokupa uhai, anakupa nafasi nyingine ya kuweza kufanya zaidi na zaidi. Mungu akubariki sana, endelea kujituma, ridhika, ulicho nacho ndicho cha kwako. Kitaka cha zaidi, fanya kazi kwa bidii, Mungu atakupa. Mungu sio mchoyo na wala Mungu hana upendeleo. God bless you.